Ambayo itatufanya tustahimili majaribu. Nuikhanu washo urandi, niko na mtu ambaye atanisaidia, nisikie mtu ambaye atasimamisha, mtu atasimamisha, nisikie kwamba niko ndani ya watu. Huyu mtu ndani mwetu na asipatikane yule ambaye anaenda kwa wachawi na waganga. Mirembe cha roho. Wamsonwa na setania
Haleluya.
Wakorintho wa kwanza.
Haleluya. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13.
Yes. Ndio sababu tunakutana ili tuje kutiana moyo na kufarijiana. Bosi, haleluya.
Haleluya.
Soma.
Ila Mungu ni mwaminifu,
Lakini makhuwa kosi baba yakharema makhuwa ko mwana khuli yachenda kwa miaka hiyo yote 23 kama mtoto analia kanaba ibusinyishiche. Sasa hiyo ukienda kule tena wanasema khanduda khutsio kucheni khuche. Lakini haya mambo yote Mungu anaenda kuwa mwaminifu na Mungu atawafunga kamba. Bosi, haleluya. Soma.
ambaye hatawacha mjaribiwe kupita mwenzao.
Tena hata waacha mujaribiwe mpaka majaribu ya washinde. Nyasaye alomba tsisira, Nyasaye alabalinda mwitala, Nyasaye alabanyerera rera busangai shemutakhanga Nyasaye alabahanira khali babona tsikasi khuli muyinziranga mwami sakhuba kasitsa. Bosi, haleluya.
Haleluya.
Soma.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea
Hakika halikasa kali matinyu kaikhala kariena. Mungu atafanya milango ya kutokea, hata wagongane, hata wapigane, hata usukumwe, hata familia iwe na nini ama namna gani. Haya mambo yote papa subira mwami alombe njira bachiro menyanga bitala ndio mapastors Nyasaye alombe sitira na mwami alotira mukhono. Bosi, haleluya. Aburanga shibala shefwe olwa uchonyile akhulolanga khwetinyilisie khulemo moyo mumakhuwa kosi Yesu. Amakhuwa kosi Yesu wamanya nomwami atsaka khubalinda
ili muweze kustahimili.
ili muweze kustahimili. Yani hakatushi mapasta khalilibukana khulilukha abayi balelukha abalina balelukha, lakini Mungu atawapatia shabaha ya kustahimili. Mungu atawapatia shabaha ya kufanya nini? Hiyo ndio tunataka Mungu atupatie. Kwa haka na khuri kuwezana tsikulu shikira pana kutuka abundu kumuyinze tena. Wewe unasikia shida imeenda kwa mwenzako, wewe unarusha huko mawe. Kutsiko change ibuka yanga mwana tukhanitawe khumukhonye mubalanga hiyo haiwezekani. Hapana, tuwape wengine nguvu ili waweze kustahimili majaribu, kwa sababu hakuna ambaye anajisimamisha peke yake, ama kidole kimoja kiwezi huwa nini chawa. Wosi, haleluya. Naomba nakosa ambiru batamanu khubulilwe eliba moyo elibisilwe khubasumbuwa n'abanene betsinguluwa beimbia bei andali nonezira beimbia bei andalina khuyesi abasobilitsa. Wamsonwa na setania
Baby,
Mungu wetu ambaye tunamwomba yuko karibu na sisi sana, ili aweze kutuhimiza sisi na tupatie nguvu ya kustahimili majaribu. Sisi wanao tunakaa katika mji mkuu Babuloni, bakhwikhalanga mu Nairobi. Shikila makhuwa kosi ketsa kitsiranga khutsi. Babola boni bamenyani shina? Abakhonyi bamenyani shina? Bosi, haleluya. Abatakatifu bamenyani shina? Abandu bemioyo milayi bamenyani shina? Kwa hivyo lazima tukae tujue jinsi ya kustahimili wakati mambo inakuja. Itapiga hii kijiji na labda ipige huko mtoto wako, itapiga huko kijiji na wewe uko na uhasama na mwenzako, labda binti yako kule, kutakuwa namna gani? Bosi, haleluya. Kwa hivyo tutafute kifungu cha kustahimili, na kifungu cha kustahimili tu haya majaribu ni wakati tutakaa kwa umoja, tukae kwa umoja. Abanyere khwikhala khuyanzane, abashere khuyanzane, abasakhulu khuyanzane. Hizi mambo zinapitana katika madhabahu tukiona namna hii, haitakani ya aibu tu tunaiona. Khulanga Nyasaye alabiranga, Roho alabiranga, khulachendanga khulala. Bosi, haleluya. Soma.
Haleluya. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 13. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako.
10, 11 mpaka 13. 18 mstari wa 11 hadi 13.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Wala mtu alogae kwa kupiga mafu, wala mtu apandiaye pepo.
Ndani mwenyu katika kifungu shikila khwetsa khwanjimilana akhanyola khamundu khandi otsa khusikamila matemo nende misambwa tawe. Bosi, haleluya. Shikila enyekela khwikhala khuchendanga bulayi, tunatembea, lakini wareba musheru yakhole bilenje byanje umundu yaloga ni fula bawoshi khuloganga omundu. Hiyo mambo inatoka wapi? Saini muchenda khwibukana, mtu akilia mgongo hata kwa madhabahu uranga noni khale mbwali kwa Bethlehemu mimi mgongo urio toto no bwali kweli. Mtu kama ukweli tunataka tukuwe na good pillar, pillar ambayo itatufanya tustahimili majaribu. Nuikhanu washo urandi, niko na mtu ambaye atanisaidia, nisikia mtu ambaye atasimamisha, mtu atasimamisha, nisikia kwamba niko ndani ya watu. Huyu mtu ndani mwetu na asipatikane yule ambaye anaenda kwa wachawi na waganga. Mlembe cha roho. Tinyanga khuboni ochorebe ngaira mundu tinyanga khuboni ochorebe ngaira okorwa ngaira yalola shina ta. Usipatikane huko. Soma.
Haleluya.
Haleluya.
Wala mchawi.
Wala mchawi. Omuchawi wachinga liloko lyo wenyu. Kama mimi ni mtoto Bukusu kutoka Mount Elgon. Kutoka hapo Nairobi kuze wewe nzima nyanga nenda kutoka karibu kana kijiji nitaenda mahali paitwa Muluhu. Kwenda huko ni shilingi kama 1200 ndio niende kwa kijiji. Naita Nairobi ya Rodi. Kuna chinga ndoko lyo Bukusu. Nenda tumira kalo. Mwama nisi Bukusu. Nama si Bukusu. Wabolaka. Amakhuba ko ndio kala kakiri bukana no. Kata kifungo. Hiyo ni weakness moja na pigo moja ambalo na weakness ile ule uhusiano ambao Mungu ameweka katikati yetu. Warakuwa shadi. Ukhalokata. Wewe kuchinga mtu wa juu. Musina mibukana muno. Uchenderanje muno winyanya. Watoto wanakuja kwa mkutano. Bana barudi minyaka chitsuli. Habisi marika. Makhubashikano. Ababiraniranje basi hata kiongozi anaogopa kuwa kiongozi kwa sababu anaona nikipewa hiyo uongozi ni kaburi nataka. Aha. Okay. Mwana wa Farao ni 10. Soma.
Haleluya.
Haleluya.
Wala mtu aombaye wafu.
Wala mtu ambaye wafu. Orula kana pako cheo yuko ucheo. Uje mpaka mambano Afrika ni bericha. Uje mosha masho. Ukulitsa khali tsingokho tsyotsyo. Ukulitsa makondi koko. Yani wenyanga ndi shichira Bishop sasa nyokhonya libukana na apusti. Wenyanga uche mulanga minye. Uchimile khuye. Wenyanga fulani nali munyerere akhola muna makhuwa malayi. Wenyanga mulanga minye. Banyerere bachanga tsisendi bari. Banyola khandi musakhulu yo. Khulala khuli mutukha. Khutsi khwibuka watu ya miaka 20, miaka 40. Unaanza tena wale vijana. Uko sawa kweli? Ulombe libukana Nyasaye. Khwola ingo khulasosa, ni khwola Misingi ya imani. Sibali babayi bakalukhanga khandi mubakhumu, nomba musachi wachenda khandi mubakanga mubabira, nomba yitsa khwibukana yiche khali banyasaye bibabo. Yani hata tunapotaka kuhubiri tunaogopa kwa sababu mhubiri sasa nitsa khwirwatsa mwita khonanda salibimba, mimi nitatoa namna gani hii kitu? Kwa sababu huko kwetu Bungoma hakunanga mabimba. Bose, haleluya! Mpaka tunakuwa na shida hakiri bibukana. Marafiki khuyanzane. Ambia mwenzako mimi ni bora kuliko wewe. Na ni ukweli. Wala hakia wewe. Bora wewe ni bora kuliko yeye. Hata kiwe. Wala hebu muulize, wewe ni bora kuliko mimi, umewacha ya kwenu. Ni ukatu kama msari. Kwa sababu tumebeba mambo ya kwetu, tumekuja nayo katika mkutano. Alio nyingi mkanisa. Jambo wasafiri. Silencer, Scotland. Wewe ni Mungu mtakatifu. Mwami wa mianga. Khurula makhuwa keliloko. Khurula makhuwa ketsikholo. Hii taarifa ambayo inatembea kwa mkutano kila wakati. Tsisumu tsitsuli bibukana. Hiyo simu inatoka wapi? Abatendi balayi bakhuyanzanga mulinde bayinzi. Nyinyi mnapatikana ndio wale ambao tunawathamini kuwa marafiki wetu. Wamekuwa wameniinulia visigino. Mnatuinulia visigino. Iko namna gani? Bashiene bakhuthaminanga khuli mukana bebe tsigulu. Enyo muchingilanga washenyu mumala. Nini mbaya? Nini mbaya? Nini mbaya wewe? Nishi nishi? Sokalukha alwanyi. Rudi nyumbani. Hey. Daudi anasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili 15:30, anagawa wewe ushai kwa sababu wewe umekuwa mzigo kwangu, na kuomba uniondokee na urudi katika familia yako upatane na Solomon. Bosi, haleluya. Acha kukaa ndani ya mkutano na wewe umekuwa pigo mpaka umekuwa tisho. Nibirwatsa khutsi khola wamala khola lola. Tinya khwinzi ndole. FB unapata unapost onyala sa posta mtu size fulani kwa mwene wewe kumwene kwikomba khube khurio, kwikomba khube khurio. Orsi shakazi kata bana ekate myandu chosi. Bana hulira. Saidia. Watukha uria msalaba kwa Yesu ndiko watukha huu. Ni nini ulitua pale mpaka ukaona ndani mwako umepata uzima? Ni nini ulipofika katika msalaba uliweka hapo? Nini ulitua hapo? Niwatukha msalaba kwa Kristo. Na miandu cheliloba nomba minyinzi che wenyu bado unabeba. Wachinga oriena. Bosi, haleluya. Haleluya. Ama ulifuata shortcut? Kama mtu ulifuata shortcut. Ulitaka bulayi. Hamsalaba warula oshina? Wakati ulipatana na Kristo, wekhalanga mubwali. Wakana Kristo wakana yo oriena? Khuyakhumuchira witse mubwali. Kwa sababu khusomanga siri yobwali ni mambo kama 34, syllabus 34, silindanga matsuba kobwali. Bosi, haleluya. Sasa kwa hizo syllabus ulipita namna gani kabisa na ukapatikana huko? Mpaka tuende class tena. Mpaka tuende class. Soma.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Kwa maana mtu akholanga makhuwa kano kosi ni machukizo kwa mkutano ya Bwana. Ambia mwenzako ni machukizo.
Omundu ukhalanga karibu mukana lwakhola bindu makoyi, ubiritsanga Nyasaye, khali usieme, khali ukhuminye, khali lakhe mang'ondo kala kiti muro, lakini beli biritso mutsimoni tsia Nyasaye koyi. Bosi, haleluya. Nalibiritso likali, nalibiritso likali khuchendera Nyasaye bandu mutsimoni tsia Nyasaye, atakatifu wa Nyasaye, khulwana balina bikhalanga nabo. Omundu khali ukhali winyama na Masayi, si rafiki yako, si ndugu yako, mmepatana kwa msalaba, mpaka uchenda khuyo kona tawe, mpaka utoka mwene masala shekei, alafu uko ndani ya hii mkutano unasema tuseme tu wewe uko sawa sawa. Hawa mwene uliza kwirana. Uliza khwirira mwene, siku itafika na itasomwa, na itasomwa hadharani. Hata kile kilichofichwa kwa siri lazima kitajulikana, kitaonekana. Basi haleluya. Kuna bahati katika hii mkutano Mungu amewapatia mpaka manabii. Yaani muda kwa wakuru sasa. Kana kwa mtakatifu. Unajua kwa mtakatifu. Lakini kwa bedili hili. Bedili hili. Kumreba. Rusa kumreba. Hili kwa habari ndiye sende waje. Anahepa, si ndio? Lakini kwa kulolanga, si ndio? Ha. Hii mkutano mpaka tuirudishe katika misimamo na misingi ya kukomboa mkutano. Basi haleluya. Bishop kila wakati wanasema sasa, mkutano msipoipigania, wahubiri msimame imara, wale ambao mko tayari kupigana vita kwa ukweli, kuhubiri injili ya ukweli, mlakaji mkana mwisho wakana bwana. Basi haleluya. Mlakaji mkana ni bantu kukalukha bashe ni makosa. Obwali omundu khubukula musheni ni makosa, sio kuficha, hapana, kwa sababu tukhanganyika banyola mapapasa yakhiri khumusacha, omulindi yakhiri khumusacha, omusasi yakhiri khumusacha. Haya mambo yote sasa tutawapata wapi tuseme?
Lazima tuseme.
Yesu muhoni yabolera khandi. Mpaka tujitahidi kila wakati tuwe na nafasi ya kuoshwa, kurekebishwa na kunyoroshana, ndipo hii safari kuikhala mlukele roho na roho wakati wote. Basi haleluya. Sasa hii mkutano ikipita hapa dakika 3, hapo anajitahidi sisi mweze rudi. Kujeni hapa. Utaona watu wako kaa. Shida iko wapi? Sasa iko mistari ya mbele. Hii mambo birwazi, si ndio? Nefu kukola khulolanga. Mang'ondo katakasanga. Yule anayekubali anapiga moyo wako kona, anasema hakika hii mimi nilitenda, na kupitia kwa habari ya mahubiri, na piga moyo wako anasema sitarudia tena. Huyo mtu hakika usamehewa. Basi haleluya. Khwika na khwika. Enyinga wakhurire evanjeli uti wikaye wesingisie bulayi, wesingisie bulayi. Soma mzee.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Na ndio sababu hiyo Bwana Mungu anawafukuza mbele yake. Khali mutsia mara 10 uko na shida mingi, uko na tabu mingi, note mutsimoni tsa basalisi khali bareba likhuba so banyala khurira tawe, mwamenyala khuchipa tawe, wamenya sa mutakha, wamenya sa mubulwale, wamenya sa mubichero, shikila uko na dhambi za siri, ubiriranga Nyasaye munonono. Ubiritsanga Nyasaye. Ambia mwenzako ubiritsa Nyasaye. Batende bakhupimana bitindi khali nasi yabakhoyanza uli ubona lindu umanya hapa kuna maneno.
Ukweli.
Hapa kuna maneno. Hapa kuna maneno. Khukazira Nyasaye nokhulakaya makhuba kamenya ko bulunji, tutetee injili kwa haki na ukweli. Basi haleluya. Abantu mukasi bisa khutsira mu Nyasaye abali sitswa shikila makhuba kayoba Nyasaye. Nyasaye. Mukasi. Malabutsa.
Haleluya. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako.
Jitahidi uwe mkamilifu. Ambia mwenzako jitahidi uwe mkamilifu. Yaani kila mtu ako na udhaifu wake, lakini Mungu anapoangalia ule udhaifu wako, Mungu anaangalia uko na udhaifu, anasema wewe ni jitahidi tu, jitahidi. Nio wale mirumuli khuba ili otsi mutsimoni tsa bayinzili, witsi mutsimoni tsa basalisi, witsi mutsimoni tsa batakasi, bakhukhonye ukase uwe mkamilifu. Wasi haleluya. Haleluya. Pana khuba sinu lwanje tawe.
Pana khuba sino lwanje ta. Jaribu kujitahidi ukuwe mkamilifu. Mungu anajua wamama nyinyi wadhaifu. Mungu anajua tuko na wazee wadhaifu. Mungu anajua tuko na wasichana wadhaifu. Mungu anajua tuko na vijana wadhaifu. Ule udhaifu wako wote leta kwa Bwana akusaidie. Hiyo udhaifu usiutumie kudhalilisha mkutano. Omutakha wakhakhulomba, shinga uli mukhana mutakha, wakhalomba bandu bibukana nende omuyinzili nomba nende omurumwa, shikira ali na mapesa tawe. Bosi, haleluya. Haleluya. Pana.
Wote haleluya. Haleluya. Huko Njia mlango wa kwanza mstari wa 15. Inasema hivi: kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu juu ya mataifa yote.
Kwa maana hii siku ya Bwana i karibu na juu ya mataifa yote. Hii siku ya Bwana ya mundu ulindanga. Ndiyi aliza musatatu. Musatatu, Yesu aliza musatatu. Twamkuwe Bwana. Yesu aliza musatatu. Musatatu, Yesu aliza musatatu. Twende mbele mwangania. Mwangani, twende mbele mwangani. Twamkuwe Bwana. Twende mbele mwangani we. Mwangani, twende mbele mwangani. Twamkuwe Bwana. Wanasema hiyo siku nayo imefika, nimesongea nayo karibu zaidi zaidi. Basi haleluya. Haleluya. Mungu anataka akupate wewe ukiwa mkamilifu. Ukiwa nini? Mkamilifu. Ukiwa mkamilifu. Haleluya.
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 Haleluya. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendewa.
Kama ulivyotenda ndivyo utakavyofanya nini? Tendewa. Ndio maana kwa mwana washo bibukana khali balakhuloka butswa. Sina khutsa kusema ni khutsa mwana. Mpaka balikhuloka uli khutsa mpaka ni khutsa ni khuloche. Bosi, haleluya. Haleluya. Nomusalanga omushere wa bene yanza suri, hautakufa kama wako hajachukuliwa. Lazima. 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 Bosi, haleluya. Haleluya. Ndio mushere ulenyanga inzu washo. La, hautakufa kama hiyo nyumba yako haijalipiwa. Lazima. Kokholanga washo, khandi kalakholotsa kario. Nonyakanga muna barumwa, nonyakanga muna batendi bana babene, unina khuna makambuti kabisa. Khandi bobo bitsa khunina khuna makambuti. Bosi, haleluya.
Haleluya. Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe.
Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Mwenyewe. Mwana khali ukuri khino bikha mubalo. Lakini bandu bana sambala. Sinzi wari mwana mutero muyayi wonya. Wenyewe. Ibu ndaba ya isita. Nyasaye itala misi sita bosi. Mutsimoni tsiotsio. Nubalolanga. Nesi nakhutsa sinzi mulala wonya. Wenyewe. Nani yako na hasara? Muloma khumwana washo. Nomanya ni mwana washo. Muloma khumwayi wibukane. Omanye ni mwayi nabere mwana womu? Bosi, haleluya. Haleluya. Muloma khumushere, omanye nomushere ni shongo shiteteshere. Yale utakayotenda, hayo ndio utakayotendewa tu wewe. Wewe, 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 wewe. Yaani mimi sikwangi mhubiri, sebetsanga mumwekisi. Betsanga shina? Sasa kama ninafurahia kwa sababu mbuliranga makhuwa kaili, makhuwa kalimo mwoyo. Hii mkutano ipate ufufuo. Hii mkutano ipate ufufuo. Hii mkutano ipate ufufuo. Basi, haleluya. Haleluya. Sasa kusoma mzee.
Haleluya. Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 4.
Umarahena.
Kisha nikaona viti vya enzi.
Kisha nimeona viti vya enzi.
Wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Nikaona hiyo kiti ya enzi. Tuko na wale ambao wameketi, nao wanapewa hukumu. Abisraeli balayi, aberwatsi balayi, abatakasi balayi, bana batushi bairwe mumakhalako. Bosi, haleluya. Haleluya. Kwa maana hiki kiti cha enzi hakitakaliwa tu toto. Hiyo kiti ya enzi, wa Nyasaye ikhalanga. Banyala khwirayo omundu abula khumanya malako kweli? Ulisunda hivi kwa Nyasaye ari, mpaka ulipokuwa kwa mtakatifu. Nimeona wamebebwa wote, wamepelekwa katika karibu katika kiti cha enzi, wamekalia khumakhuwa ka makhalako. Bosi, haleluya. Soma.
Nami nikaona roho za hao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu.
Ndio nimeona zile roho, yaani basalisi balayi, musalisi mulayi, muyinzili mulayi, ukhatira khubindu bitamanu tawe, omusalisi mulayi, abatendi balayi, abakhutsanga khuli banga Priscilla, bakhalakwanga tsimbele, khuba khutsile khuba lia wa Nyasaye. Bosi, haleluya. Sio bahenzanga bilwatsi basa khuli Enoka. Babolera bai yaro meno yanyola mwiwa. Babene abo tawe. Ababola bati, Enoka yilwatse abacheli, alakaye, khulamulinda, niyikhala, tutamtetea, tutamtetea. Bosi, haleluya. Nateteshela, khulatsia khumuchinguli, kusudi injili ya Bwana ipate kuendelea. Na wakachinjwa.
Sababu ya kutetea Injili. Hawa jamaa wamekaa kwa ajili ya hukumu. Endelea.
Na kwa ajili ya neno la Mungu.
Na kwa ajili ya neno la Mungu.
Na hao wasiomsujudia yule mnyama.
Na hao watu hawakumsujudia yule mnyama. Sibatsia khandi khu Nyasaye tawe. Hawakwenda Illuminati. Sibaingira mumatemoni tawe. Tumeangalia katika mitandao. Mpaka unapata tuko na miongoni mwetu kupitia kwa mitandao za FB. Tuko na miongoni mwetu vijana wako katika mikutano ya Illuminati. Tunawajua. Tunawajua. Shikira mwenyanga tsimali tsia bwangu. Mwenya mambo ya sanamu, bashiere rutu mwabikha mutsingubo ishi. Tsilindi lisamulirenje okhorashi. Samulirenje, si ndio? Khandi vijana, khandi mwabikha khandi, mulanga olokenda. Noshereza mucheni khulibukana, akhulonda tsa mwene, si ndio?
Bre.
Tuwasimamishe.
Maratina.
Kukasira Nyasaye ni kujiondoa katika sanamu, kujiondoa katika ile miti ya kusujudu kwa wanyama ambao miongoni mwetu familia zetu zimebeba. Basi haleluya. Basi haleluya.
Wala katika mikono yao.
Katika mikono yao hawakushiriki. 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 Sasa no. Wakatoka tu kwa chakula urira. Hii mikono haikushiriki vitu takataka chafu hiyo. Hao ndio Mungu anaona wanastahili hiyo kiti. Abudi kutoka mrudi simukuha. Bishop Yesu ya sala mwami wanje. Yesu ya sala mwami wanje. Shikira yalwana bulayi yakura makhuwa ke mima. Sitorati. Basi, haleluya. Haleluya. Akaweza kupigana mambo ya tamaduni, akaachana sanamu na akakubalika kukaa katika kiti cha enzi cha utakatifu. Mirembe cha Roho. Mirembe lisimukukha.
Nao wakawa hai.
Nao wakawa hai.
Wakatawala pamoja na Kristo.
Wakatawala pamoja na Kristo.
Miaka 1000.
Shikira balinda bulayi, bekhala bulayi, abene ba Nyasaye sa khwikhala mubwali, balinyola buli sasa. Abikulu balireba. Nyasaye abe nelienya ni bandu bali kurobwoni, sio fashion show. No. Omundu ali kurobwoni, jambo treasure. Jambo. Amani, amani.
Trainers. Stamp ya Pentina.
Rimu ya trima. Jambo ribani. Jambo. All closer. I can go upstairs. Move up, road far. Jambo ripina. Jambo. Mulika. Nyasaye wali bulayi.
Haleluya.
Haleluya. Mala.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai.
Ya, emi abatikala. Wikhulumenya tsa bibukana muna makhuba koko. Wanasema, hautapatikana huko. Hautapatikana. Basi, haleluya. Haleluya. Yaani, lako lyo litakunya wabona mzee wamwe.
Hata itimie ile miaka 1000.
Mpaka itimie miaka 1000. Nebiti ebio. Netsinyana tsiosi etsio. Tsiwarulitsa tsiosi. Khukompost khutsirulanga. Khuluchinga atsuri. Miaka 1000 utakuwa umebeba tu ukitembea ukienda. Na wengine wakistarehe. Basi, haleluya. Mubukule lichingo khuyeme, lichingo khuyeme lisimukukha. Jambo pleta. Hamu ya kazi. Eden off. Mungu wetu ni Mungu.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Kwa maana huo ndio ufufuo wa kwanza. Khwikane khutushi mulisimukha liokhuranga. Yaani uchendele noli mwoyo, lakini lisimukukha wanyola. Ekhabanga lisimukukha, mananyola lisimukukha. Ekhabanga lisimukukha, Yesu lisimukukha. Ekhabanga lisimukukha, mananyola lisimukukha. Ekhabanga lisimukukha, Yesu lisimukukha. Ekhabanga lisimukukha. Mananyola lisimukukha. Ekhabanga lisimukukha, Yesu lisimukukha. Lisimukukha liokhuranga, shikira khwalamilwa lisimukukha. Jambo ripani. Jambo. Atia trailers. Elisimukukha khulio lisimukukha liokhuranga. Elisimukukha. Elisimukukha. Nyasaye lisimukukha lisimukukha. Khulonyala khutsa khwisimu shia mundu. Ushikira shindu khuyo. Nyasaye lisimukukha tawe.